Uhuru wa habari duniani waelekea kuzorota hata katika nchi ambazo zilikuwa ni vinara wa uhuru huo. Na hapa mjini Washington, wanasiasa na wanausalama wakutana kuzungumzia software mpya inayotambua mtu kwa kutumia macho. Hii ni Washington Bureau. Jina langu ni Sunday Shomari. Na leo katika Washington Bureau tunaangalia uhuru wa habari duniani unatangazwa kwamba unazorota. Na hii ni katika nchi ambazo hata wamekuwa vinara wa uhuru huo kwa muda mrefu, kuanzia Ulaya mpaka Marekani. Na hiyo ni kwa mujibu wa taarifa ya Freedom House. Tuungane basi na mwenzangu Harrison Kamau ambaye amefuatilia taarifa hii kwa taarifa iliyo kamili.
Viongozi wa kiimla wameendelea kushambulia habari huru ili kushikilia madaraka na kuhujumu demokrasia. Basi ripoti mpya zinajitokeza kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa juu ya uhuru wa vyombo vya habari. Taasisi ya Freedom House inasema kuwa kuna hatari katika ushawishi wa China duniani, ikiwa ni pamoja na juhudi za kushikilia habari kwenye bara zima la Afrika.
They're doing it by exporting their message and
Wanafanya hivyo kwa kueneza ujumbe wao nje ya taifa lao, nao wanaungana urafiki na vyombo vya habari ambavyo vinawasaidia kusambaza ujumbe huo. Wanafanya hivyo kwa kuwashinikiza wanahabari.
Maeneo mawili ya dunia, Eurasia na Mashariki ya Kati na Afrika Kaskazini, wameona uhuru wa habari ukianguka kwa asilimia 9 hadi 11. Lakini pia inachangia katika kuanguka huko Ulaya, ambapo kila nchi nne kati ya tano ni huru. Hata hivyo, alama za uhuru wa habari ni asilimia 8. Freedom House inaripoti kwamba jumla ya mataifa 16 yanayotambuliwa kama huru yameona kupunguka kwa uhuru wa habari katika kipindi cha miaka 5. Mwandishi mwandamizi wa ripoti hiyo Sarah Repucci anasema Marekani, ambayo ndio inatambulika na taasisi hiyo kama nchi inayoongoza kwa demokrasia, bado ina taasisi imara za kulinda demokrasia katika wakati huu wa vitisho dhidi ya vyombo vya habari na watu binafsi.
The major news media have been really
Vyombo vikuu vya habari viliendelea kuwa imara kwa kukabiliana na vitisho dhidi yao, kwa kuendelea kutangaza habari ambazo zinawajibisha viongozi. Lakini wasiwasi ni kwamba mambo yanaweza kubadilika na itakuwa vigumu kurejea kwenye hali ya zamani.
Katika maeneo yaliyo na mazingira magumu ya vyombo vya habari kama vile Sudan na Venezuela, Repucci anaendelea kusema kwamba mitandao ya kijamii inachukua nafasi kubwa kama fursa ya pekee kwa maisha ya waandishi wa habari na demokrasia kwa ujumla.
Naam, na wabunge hapa Washington DC walikutana wiki hii kuzungumzia juu ya software maalum inayotumia macho kumtambua mtu. Lakini wanausalama wanasema hii ni teknolojia nzuri ya kusaidia kutambua washukiwa. Lakini kwa upande mwingine, wanaharakati wa uhuru binafsi wa mtu wanasema kwamba hii inaingilia maisha ya mtu wa kawaida hata asiyevunja sheria. Kwako Idi Ligongo kwa taarifa iliyo kamili.
Tangazo hili la simu la China linawaeleza watazamaji kwamba serikali inawaangalia. Video inaonyesha namna teknolojia inayoendeshwa na 5G inawawezesha polisi kumtafuta mtuhumiwa katika mitaa yenye msongamano wa watu. Hali ya serikali kuwachunguza raia wake kwa teknolojia ya utambuzi wa sura inafanyika sehemu mbalimbali duniani. Jambo hilo linawapa wasiwasi wabunge wa Marekani. Siku ya Jumanne, bunge linaloundwa na vyama vyote viwili lilihoji kuhusu namna vyombo vya usalama vya serikali kuu vilipataje mamilioni ya leseni za udereva na picha za pasipoti bila ya ridhaa za watu.
No individual signed off on that when they
Hakuna aliyetoa ridhaa ya kufanya hivyo. Hakuna aliyesaini na kusema anaruhusu kukabidhi picha na taarifa zangu kwa FBI.
Wabunge wanasema teknolojia ya utambuzi wa sura ina dosari na maafisa wanaosimamia wanasema wanausalama wanachelewa kujibu maswali. Teknolojia hii inaomba ruhusa kabla ya kukusanya ama kupeana taarifa za watumiaji, jambo ambalo ndiyo moyo wa mjadala kama linakiuka haki za raia wa Marekani.
Shukran sana Idi Ligongo kwa taarifa hiyo, na ndiyo inatukamilishia Washington Bureau kwa wiki hii. Usikose matangazo mengine ya Washington Bureau, ingia tu kwenye www.voaswahili.com, utapata mengi kutoka huko. Basi kwa leo tunakamilisha haya matangazo. Langu jina ni Sunday Shomari. Kwa heri kwa sasa.